Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu ambao tumehudhuria katika hafla hii, hafla muhimu, hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadhara ya mkoa. Nitumie nafasi hii kuwashukuru nyote mliohudhuria, mkaacha shughuli zenu siku ya leo na mkaamua kuja kushirikiana na BAKWATA mkoa kwa ajili ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi. Niwashukuru viongozi wenzangu pale mkoani ambao tumefuatana, katibu wetu wa mkoa Ustadh Ramadhani Haruna Chanila, mwenye mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Ustadh Muhammad Shabani Kasanga, wajumbe wa halmashauri yuko hapa Alhaji Gicha, yuko Sheikh Taha bin Bakari, yuko Sheikh Rajab bin Khamisi. Hawa ni watu kutoka kwenye ofisi yangu pale mkoani wamekuja. Baraza la mashekhe mkoa wako hapa, Sheikh Hugo, Sheikh Fadhil bin Salum, Sheikh Rajab mwenyewe mwenyeji wetu. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru mashekhe wa wilaya. Mwanza ina wilaya tano, ina wilaya saba, lakini mashekhe watano wote wamehudhuria: Ilemela, Ukerewe, Kwimba, Misungwi na mwenyeji. Niwashukuru sana mashekhe, na hata wengine wamechukua hatua za ziada katika kualika, wamerekodi video na kuzisambaza kualika watu ili wahudhurie kwenye maulidi haya. Lakini wako mashekhe wa kata mbalimbali wako hapa kutoka sehemu mbalimbali mkoani, wamekuja kushiriki maulidi haya. Maimamu wa misikiti mikubwa kule mjini wamekuja hapa. Lakini niwashukuru ndugu zangu na vipenzi wangu, nikianza na Sheikh Msafiri Kitumbo kutoka Shinyanga, ambaye tuliona ni vizuri leo yeye ndiye atabahar katika hadhara hii, na amedhihirisha mapenzi. Mapenzi aliyodhihirisha si kawaida yake kusema sana. Kwa muda ambao nimeishi naye sijapata kumsikia akiongea kwa urefu, lakini ametutendea haki, kasema kama tulivyomwambia, bwana wewe ndiye msemaji, na amegusa kila nyanja. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na amtengenezee mambo yake. Lakini tumekuwa na ndugu yetu Maalim Zaidi Tambo Chichi almaarufu Sky Master, na ndugu zetu hawa wameacha hadhara inayowahusu kweli kweli, wamekuja kutuunga mkono. Hatuna maana kwamba sisi hawatuhusu, na sisi tunawahusu kweli kweli na wanatuhusu kweli kweli, lakini kuna hadhara leo ipo inaendelea, wakaamua wameshashiriki ile miaka mingi, basi na hii leo watuunge mkono na sisi.
Mwenyezi Mungu awalipe ndugu zetu hawa kila la kheri. Lakini naomba niwashukuru mama zangu, ukiachilia Juvikiba tunaye Ustadh Bakarani, Ustadh Msabila, lakini Juakita tumekuja na mama yetu bi mkubwa Bintiti binti Musa kutoka kule Nyamagana. Tumekuja na mama yetu dada yetu Bi Fatma Rusendera kutoka kule Ilemela, na watu kadhaa wajumbe wa BAKWATA Ilemela upande wa kina mama Bitaali tumekuja naye. Maana yake Juakita pia tuko nao hapa. Kwa upande wa baraza, mimi sina mawaidha leo zaidi ya kushukuru. Na watu huwa ni wazito kabisa, lakini alhamdulillah nimeanza kuona wameanza kutikisika. Lakini wako ndugu zetu wa tablighi, taasisi mbalimbali, ndugu zetu kutoka Geita, amekuja Sheikh Hamisi hapa, kaja Sheikh wetu yule nani ndo anashika wilaya sasa hivi pale Geita mjini, katibu wa mkoa alikuwa hapa. Ndugu zetu wamekuja watu kutoka sehemu mbalimbali, watu wajikusuta kina Ustadh Yasini wamekuwepo hapa. Kusema kweli, hakuna aliyebaki huko mjini, na hata waliobaki wamebaki kwa udhuru. Kule mjini leo kuna maulidi zingine kwa wenzetu, baadhi yao wametuomba hasa na sisi tukawakubalia. Kwa mimi niwashukuru sana. Lakini kila wilaya iliyokuja haikuja shekhe peke yake. Kwimba nimeona mashekhe wa kata, katibu wetu Bwana Maneno, mpiganaji mkubwa yule wa Mtume na kazi za dini, tuko naye hapa. Shekhe wetu wa wilaya ile yuko hapa. Ilemela mashekhe wa kata wako hapa, kina Shekhe Abdul Warid, kina Shekhe Mchondo, katibu Bwana Muhammad, wote wako hapa, kina Shekhe Njiwa Manga. Kusema ukweli, mimi nimefurahi sana, na hivi ndio ninavyotaka BAKWATA ya mkoa wa Mwanza tuiendeshe. Tuendeshe kwa mahaba, tuendeshe kwa mapenzi, tuendeshe kwa umoja, tuendeshe kwa masikilizano, tuendeshe kwa maelewano. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru Sheikh Jaha kama shekhe wa wilaya au akiwa shekhe wa wilaya, lakini mshukuru mwenyekiti, mzee wangu, rafiki yangu mzee Mchwampaka, katibu Bwana Madaraka, kamati nzima, baraza la mashehe wilaya, halmashauri, mhasibu wetu. Yani kila unapokaa na ukiwasikiliza unaona kweli ni watu wamedhamiria kuibadilisha Sengerema. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Nafuatilia, nilimtuma Sheikh Masasi aje ajue kinachoendelea hapa katikati. Tukawa tumepata vikao, tumeenda Dar es Salaam, lakini katibu nikamwambia fuatilia. Sheikh mwenyewe tunawasiliana, mzee Mchwampaka kwa sababu haya ndio mahaba yake, katibu Madaraka. Lakini nimefurahi leo tumekuwa na katibu mstaafu wa Magu Ali Matambo. Yeye ni mpenzi wa Mtume na yeye mwenyewe anapenda aitwe Muhibbu Rasul, ndio cheo chake. Kwa hiyo tumefurahi kufurahika kukusanyika sote. Jamani, mimi nawashukuru sana ndugu zangu wa Sengerema. Shejaa, kama sikukosea, mimi nakumbuka tulifanya maulidi ya mwisho na Sheikh Reji akiwa hai. Tulifanyia hapa. Baada ya maulidi hajafanya maulidi tena, eh? Au mzee Mtoto kama mlifanya hapa katikati. Kwa hiyo maana Sheikh Jaha aliondoka na maulidi yake, karudi na maulidi yake. Soleni Mtume. Ndio maana hata joho lake leo la aina yake, kuja juba la aina yake. Basi Mungu ambarikie. Na kwa nini tumesema madrasa zisomesome kasida si tupo? Tumesema hivi kwa sababu maulidi za huku mawilayani kuna watu wanakaa mwaka mzima hakuna maulidi. Sasa ile madrasa imekuja leo hapa, yeye kina Bwana Kasanga mkisema mna haraka na toa hakuna kulala. Hawa ndio mwaka mzima waone maulidi tena.
Alafu watoto hao wakirudi bila kusoma kasida na mashehe wapo wanaumia kweli kweli. Sasa hao wanapenda wasome na mashehe wanawasikiliza. Ndio maana tulikuwa tunasema asome yule, asome na yule, asome tena kidogo. Almuhimu tuwatie nguvu. Na maulidi ukizingatia wahudhuriaji ni hawa madrasa zetu. Lakini mimi ninaombi, mimi sina mawaidha. Mawaidha yangu ni hayo aliyosema Sheikh Msafiri. Naombi. Ombi langu ni kesho kwenye baraza. Kesho kwenye baraza tumemwalika mkuu wa mkoa jamani. Mimi nakumbuka ile maulidi tuliofanya hapa Sheikh Reji akiwepo, tulikaa kwenye ukumbi wa darasa au kujaa, kama nakumbuka. Sasa kama ni kasida zimalizike, watu wasali alfajiri wapumzike kidogo, lakini tujitokeze kwa wingi. Maana mkuu wa mkoa kwa taarifa nilionayo amekubali kuja. Sasa kama amekubali kuja alafu tukawa watatu, sioni kama jambo la sawa. Itakuwa hakuna maana kabisa ya maulidi ya mkoa. Mzee Mtwa mpaka wewe ni mpiganaji, Sheikh Jaha ni mpiganaji, katibu madaraka, mhasibu, hakikisheni watu wanahudhuria, hasa wenyeji wa Sengerema. Sisi wageni hata tukiwepo hatuwezi kutia ile shindo. Raha zaidi ni wenyewe mwepo. Nitumie nafasi hii kuwashukuru nyote, ndugu yetu Sheikh Mbaraka namna alivyoshiriki kwenye jambo hili. Mungu amlipe kila la kheri, lakini Mungu awalipe wote wale waliotusaidia kuchangia. Na nimalizie kwa kuombeni tusome wal asri, lilafi na kula a'udhu birabbil falaq, kisha tumswalie Mtume, tuombe dua kwa wale wote waliochangia maulidi haya. Nimekuwa nikipewa taarifa, shekhe iko hivi, hali inatikisika, hali mbaya, lakini naambiwa shekhe, lakini mtu kajitokeza anasema yeye atabeba. Shekhe, kuna mtikisiko kidogo hivi, tumeahidiwa hivi haijatimia. Na mimi nawaambia bwana subira. Sasa tuwaombee dua wale ambao walitutoa kwenye giza, tulikuwa tumesha nasa, wakasema tupo kwa ajili ya Mtume. Lakini tuwaombee dua hao kina Sheikh Jaha, kina Mzee Mtwapa, kina Katibu Madaraka, Mhasibu na kamati zao, Mungu awabarikie. Lakini na sisi haya mawaidha ya Sheikh Msafiri yatustawishe, tukubali kubadilika kweli kweli. Sisi hapa Mwanza Sheikh Msafiri tumeanza bwana, tumeweka utaratibu wa viongozi mpaka tuna wadau wa maendeleo na tuna akaunti maalum na fedha zinawekwa benki, lakini tunaona bado. Sasa kuna juhudi maalum tunaendelea nazo. Lengo letu ni kubadilisha mkoa wa Mwanza kutoka kwenye udhalili, kutoka kwenye unyonge kwenda kwenye nguvu kabisa ya maendeleo. Na kwa Sengerema tunaanza Sengerema. Hapa Sengerema kuna mradi wa kujenga hospitali, hiyo itakuwa zahanati au kituo cha afya au kwa jina itakavyokuwa, lakini tumesema sisi wote tupeleke nguvu hapa. Kuna watu wana dhana mbaya kidogo, ukiwaambia tunataka kujenga, shekhe, hapana, tujenge hapo mkoani. Kwani mkoani ni wapi? Katibu wangu asema vizuri sana, mkoani sio Sengerema, mkoani ndio Kwimba, mkoani ndio Ilemela, mkoani ndio Nyamagana, mkoani ndio Magu, mkoani ndio Ukerewe. Kwa nguvu zetu tuzipeleke Sengerema ili watimize hili lengo lao. Ni aibu, ni aibu. Hawa watu wamechanga miezi mitatu, wanachanga hela za maulidi, alafu tunafurahi kula hapa, tumefurahi, tumelazwa hoteli, mashallah. Wengine watalala msikitini, ala msikitini, ndio sunna kubwa, unapata thawabu nyingi zaidi. Tunafurahi, leta kuku, leta maini, alafu tukiondoka hapa hakuna jambo. Jamani, sawa hiyo? Ni sawa? Mswaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa najua kesho hatujui, watu wa Sengerema hawapendi mambo ya michango michango. Katibu mtoa anasema unaona jamaa sasa anasema kidogo kaanza hayo sasa. Najua tu pale anasema kaanza. Lakini jamani, tuoneni haya, tumuonee haya Mungu. Hebu tukaeni kimya dakika moja afu tumuonee haya Mungu.
Mbona watu waliosema kule? Tunyamaze tumuonee haya Mungu. Hapa sisi tunataka kujenga hospitali. Mimi nikija hapa jamani, hii ofisi sitaki kabisa. Labda niwaambieni. Hii ofisi ya wilaya, yaani ukiingia hivi hapo sio mkoa ndio mimi. Shija, sitaki kabisa hiyo ofisi. Safisha. Sio wilaya kijana. Mimi niingia pale, siwezi kutaja ni ofisi gani ya BAKWATA. Meza utadhani ya kuuzia kahawa. Hatuwezi katika wakati huu kuwa na ofisi ya ovyo. Na BAKWATA ni kujitoa na kujitolea. Na najua Shejaa unafanya mengi. Najua mzee Mtwamba mpaka mnafanya mengi, Katibu Madaraka unafanya mengi, Mhasibu unafanya mengi, kina Rajabu na wengine mnafanya mengi. Lakini aibu. Na bora niwaambieni hadharani. Sheikh wa wilaya unafanya kazi na mkuu wa wilaya, ndio anakuja kwenye ofisi. OCD anakuja hapa. Sasa nikisema hivi mtakuwa mmeumia, nimesema hadharani. Natoa miezi mitatu hiyo ofisi imebadilika. Natoa miezi, hata kama mna misikiti, tengenezeni kwanza ofisi. Wakati mwingine heshima ya nyumba ni ile varanda yako, pale wanapofikia watu. Aibu. Lakini la pili, mradi wetu ule. Sasa hivi ndio tumalize maulidi. Yaani kwenye maulidi pasipo mmefanya chochote, niwaulizeni, ndio sawa? Mswaleni Mtume. Najua mnachukia. Ndio sawa? Najua watu wameshaondoka wengi na tumebaki wachache, lakini nilikuwa nadhani hapa maulidini tutoke tumepata kitu. Sasa naomba dakika 10 hizi tuzitumie kuchangisha fedha, na nachangisha mwenyewe. Aliyenihurumia kwa haya maneno aje ananiambia anatoa shilingi ngapi, na utuahidi fedha ambazo una hakika utatoa. Na kuna watu wengine unaahidi alafu utoi. Viongozi wa Sengerema msisimame wala msiahidi. Tunaona raha hapa, mashehe wa wilaya 5 mko hapa. Muoneni haya Mungu. Naanza na kuimba, mnatoa nini?
70,000.
Takbir. Nani anaandika?
Katibu.
Ukerewe. Mnatoa nini?
Katibu tawala.
50,000.
120,000 eh? Ukerewe 50,000. Ilemela
Tutoe 50,000 inshallah.
50,000. Inakuwa 170,000. Misungwi. Yaani nataka muahidi kile ambacho ndani ya wiki mbili mtaleta. Wiki mbili jamani. Na hii ni wiki mbili.
Misungwi 50,000.
Takbir. 220,000. Mkoani atachanga mtu mmoja mmoja, sio ofisi. Tunaanza katibu wa mkoa. Njoo hapa. Mswaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim ala
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaykum salam.
Nimetajwa katibu mkoa, lakini na watu wengi nawasimamia, ni vyema waanze wao, mimi nitafunga. Sheikh Rajabu, karibu.
Wa alaykum salam.
10,000.
Ndio ana hakika anatuletea.
Afisa itifaki.
Wa alaikum salam.
Mneki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Natoa 10,200. 10,200 ni
Sheikh Gicha katoa 10,000 yake. Gicha.
Shehe Gicha yeye ametoa kabisa 10,000. Anazipokea nani?
Sheikh Rajab,
Haya, baraza la mashehe mkoa. Mtaniwia radhi wale ambao mna vyeo viwili, ndio raha yake. Shehe Fadhili.
Baada ya yaani maulidi ya Mtume tuondoke hivi hivi.
Haya, shehe wa wilaya ya Ukerewe. Jamani, mnaandika?
Mzee Mchomba mpaka anaandika.
Haya, shehe wa wilaya mwenyeji 10,000.
Komesha. Watu wako wa mkoa wameisha. Sheikh Masasi bado.
Haya, Shehe Osman Masasi.
Kwa hiyo 10 bado.
Haya, kwa niaba ya wajumbe waliosalia ambao hawakujaliwa kuja hapa, mimi mwenyewe nitatoa shilingi 50,000.
Takbir. Ukimaliza utupe hesabu. Kuna wengine tunawaacha kwa sababu tuna kazi kesho asubuhi ya baraza la maulidi, na inawezekana tukasoma hata hizi tulizopata hapa tukazisoma pale. Maana hatuwezi kwenda kwenye baraza la maulidi kesho hatuna hata 100 mkononi. Mambo gani haya? Sasa mashehe wa kata, nyinyi mmemshindikiza shehe wa wilaya. Tuanze na kata ya, mmesikia hapa, yaani unatoa ambacho una hakika utakipata. Katibu wa kata, mashehe wa kata. Kata kuwapamba mashehe zenu. Shehe Mchonde,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah 5,000 natoa sasa hivi.
Shehe Katibu Muhammad,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siwezi kumzidi shekhe, na mimi 5,000 naitoa sasa hivi inshallah.
shekhe wangu wa wapi kule Igo
Na mimi 5,000 sasa hivi natoa.
Shehe wa Manga. Wana Sengerema msichange kabisa, subiri tuchange sisi. Leo tumekuja kuwaunga mkono.
5,000 mali kauli.
Sheikh Abdul Warith, kata kubwa Kirumba. Una uwanja, una supermarket, una mall, una
Sheikh wa wilaya 5,000 ahadi Sheikh.
andikeni jamaa. Jamani, mtu hata bora useme 100 lakini utaitoa. Tafadhali. Yaani wala hamna aibu kwa Mungu. 100 yako inaweza kuwa ina thamani kushinda mwenye milioni 1 isiyokuwa na ikhlas ndani yake.